Ndugu yetu tuliyefanya kazi naye, aliyekuwa kati yetu, ambaye mchango wake ulikuwa mkubwa kati yetu. Sasa tuomba wape maneno ya faraja na pia utuambie kidogo kuhusu ndugu yetu huyu aliyetoka kati yetu. Karibu Father.
Neno la faraja ni kwamba lazima tujitambue kwamba sisi wote tuko katika dunia hii na dunia hii tunapita. Hiyo ndio kazi yetu sisi kama mapadre, kuwatayarisha waumini wajue kwamba dunia hii tunapita. Lakini zaidi sana neno ambalo naweza kusema kwa huyu kijana wetu, kama nilivyosema, mimi ninamfahamu kwa namna ya pekee sana, kwa sababu nilimpokea Form 5 kule Usa River Seminary, tukaandamana naye vizuri, akawa kwenye shirika letu la Roho Mtakatifu. Kuna kitu kikubwa nilichojigundua kwake, ni kijana mchapakazi, lakini pia ni kijana ambaye anapenda maendeleo. Kwa hiyo kwa nafasi yake ya maisha, kila alichokuwa anakifanya, unaona kwamba anataka afanikiwe katika ile kazi yake anayoifanya. Alitaka afanikiwe darasani. Kwa mfano, nitakupa mfano. Siku moja akiwa darasani katika somo moja la economics, nikamwambia nitaita baba yake ili kusudi aje ajue kwa nini ufanye vizuri. Akaapa kabisa akasema, naomba usimwite, lakini mimi nakuahidia nitafanya tofauti. Na alifanya tofauti sana na akafanikisha sana. Kwa hiyo kwa kweli ni kijana alipenda maendeleo, kijana alipenda imani yake, alishuhudia imani yake vizuri, aliishi inavyotakiwa na Mungu anamwendeleza katika yote. Sasa amependa kumuita. Ni mtu ambaye pia katika biashara zake alifanikiwa kwa muda mfupi, anachapa kazi vizuri kwa uaminifu na anavyotaka, na akafanikiwa kuifanya alivyofanya na akafanikiwa. Kwa hiyo kwa kweli tumekosa kijana ambaye ameenda mapema sana, lakini basi Mungu ni mwema. Kama nilivyosema, ni ua lake amelichukua, basi amependezwa naye kwa wakati huu, basi tunalipokea kama lilivyo, likiwa kwamba na sisi pia ni njia ile ile tutakayofuata. Kwa Wakristo, cha msingi ni kwamba ametupa mfano mzuri wa kuishi imani, kwamba tujitahidi kwa njia yoyote ile ili kusudi kufanikisha maisha yetu ya hapa duniani, ili tutakapoitwa tuwe tayari kuingia katika ufalme wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Baba Paroko, msiba hauzoeleki. Msiba ni kitu kigumu sana ambacho daima hatutakaa tuseme tumeridhika nacho. Ni kazi ya Mwenyezi Mungu, lakini ni msiba, ni mzito. Sasa Baba Paroko, tumeyasema mazuri ya ndugu yetu Karata hapa, lakini huenda sisi kama binadamu hakuna siku ambayo tumechukua nafasi tukaweza kumpa sifa kama tunazompa sasa hivi. Mara nyingi tunatoa sifa nzuri wakati mtu ameshalala, hazisikii. Je, ingekuwa vizuri labda namna gani tukaweza walau kuwapa wenzetu sifa wanazozifanya kwa kazi wanazozifanya ili waweze kufanya kazi zaidi na zaidi. Mara nyingi inakuwa kama tunakosa shukrani. Mtu anafanya kazi sana, hakuna anayemsifia kwamba ndugu yangu asante sana umefanya kazi nzuri. Anapolala ndipo tunaposema alikuwa mzuri, alikuwa vipi. Baba Paroko, unasemaje juu ya hili?
Kitu cha kwanza, tuache kutoa sifa kwa marehemu. Tutoe sifa kwa mtu aliye hai, tumwendee, tumwambie hiki umefanya vizuri, tumpe hongera zake. Tumpe hongera yake akiwa hai, asikie, afurahi, moyo wake uridhike, aende akafanye hiyo kazi vizuri. Hiyo kazi aliyofanya vizuri afanye vizuri zaidi. Utamaduni wetu hatuna ile desturi ya kumsifu mtu waziwazi, lakini lazima ni wakati umefika sasa tuweze kujifunza. Tujifunze kumsifu, kukubali maisha ya mtu aliyoyaishi. Amefanya kitu kizuri, tumpe hongera yake, tumpe tanu yake wanavyosema, tumpe kongole yake watu wanavyosema, ili kusudi kufanikisha kile ambacho amekifanya. Na akipewa hivyo, unapompa mtu sifa yake anafanya vizuri zaidi. Mara nyingi tunashindwa kutoa sifa hizo, na wakati mwingine watu hawasemi tena au hawatoi tena ile hawatendi tena kwa zaidi kile ambacho angetakiwa kukitenda kwa zaidi wakiwa hapa duniani. Tunakuja kumsifu tu akiwa kwenye boksi hapo, alafu sasa hakina tena faida yoyote.
Tujenge desturi ya kuwasifu watu wakiwa hai, tuwaendee, tuwaambie umefanya vizuri, hongera sana, na utaona kesho yake atafanya vizuri sana. Asante sana.
Yasikia, tutayafanyia kazi. Mungu akubariki baba paroko. Asante sana.